Tutasoma tu ujumbe kuhusu vizuizi katika maisha. Maana katika maisha huwa kuna vizuizi vingi, na katika maisha ya mtu huwa kuna hatua katika maisha. Mtoto anapozaliwa, anapokuwa, kuna stage ya ujana. Katika ujana, kutoka katika ujana kuingia katika hali ya kuingia katika maisha ya ndoa, hapo huwa kuna mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ilikuwa ni sehemu nyingine ya pili, na katika ule mpaka huwa kuna vizuizi vingi sana ambavyo vinazuia mtu kuvuka upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, nataka tuongee katika habari hizi ili tupate kufahamu ya kwamba unapoishi katika maisha, aidha unatarajia kuolewa, aidha unataka umeolewa, unatarajia kupata mtoto. Kumbuka pia hapo kuna mpaka mwingine, maana ni sehemu ya kubadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa shetani hapendi, huwa kuna vita vya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kijana unataka kuvuka upande mwingine, hapo ndio unapata kuna maombi ile a prophetic prayer. Unaombea maisha siku zako za usoni ambazo unatarajia uwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa ni maono ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kupita katika upande mwingine, katika maono yale ni lazima upigane ndio vita hapo uvuke. Maana huwa kuna vizuizi vingi, huwa kuna pingamizi mingi, labda pengine ni hali ya kifinance, labda pengine kuna hali imekushikilia, labda ya kimazingira mahali umezaliwa, labda ni mazingira mahali umelelewa, kuna wapinzani wamesimama kukuzuia kwamba usivuke kule. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inakupasa kufahamu mambo haya. Ndiposa Mungu amenineemesha kunipatia ujumbe huu. Ulikuwa mzito kwangu kuzungumza kwa sababu tunaishi katika majira ya True Gospel, na True Gospel sometimes we don't believe on altars. Hatuamini habari za madhabahu, hatuamini habari za anga, kwamba mtu anaweza kufungiwa anga akakosa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amekanyagiwa chini, anajaribu kuinuka, lakini hali haimruhusu. Utadhani hali yake ya kawaida, utadhani lakini hakusoma, kumbe si kusoma, maana si wenye masomo wanaofaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu kile cha Mhubiri, si wenye mbio ambao wanashinda katika mashindano, bali kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Lakini kama huwezi fahamu haya na ukafanya search katika maisha yako, ukafahamu shida hasa iko wapi, utajitetea vipi? Maana Mungu ametupatia uwezo, ametupatia mamlaka, pia ameachilia neno lake litupatie ufahamu. Ukipata ufahamu ndio utajua jinsi ya kuomba, utajua jinsi ya kujipeleka mbele za Mungu, utajua jinsi ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ile Mungu anakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na rate of unemployment, kumekuwa na hali ya ukosefu wa kazi, imekuwa kama excuse katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema maisha ni magumu, hakuna kazi. Kumbe hiyo ni sababu shetani ameachilia impartation. Kuna roho ambayo imeambatanishwa na hali kama ile. Hii uchukue ni hali tu ya kawaida, uchukue ni hali tu ya uchumi umepanda, kazi zimeisha Mombasa. Kumbuka kuna watu wanatoka Nairobi, watu wanatoka sehemu za Western kuja Mombasa, sema Mombasa kuna makampuni. Sisi wenyewe tuko Mombasa hakuna kazi. Tunachukua ni jambo la kawaida. Hapana. Sometimes make search of your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uone ni wapi umeshikiliwa, ndio uone ni wapi umezuiliwa, ili umuite Mungu, ili uwe make a radical prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo inaamini Mungu atupatie ushindi. Hivyo basi kuna utangulizi kwa tumefanya juzi habari hii ya kuzuiliwa vizuizi ambavyo katika maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma katika kitabu cha Judges ama Waamuzi, ilikuwa ni Waamuzi 16, Waamuzi 11, I mean, mstari wa 16 na mpaka 22. Tuendelee.
Waamuzi 11 mstari wa 16. Lakini hapo walipokwea kutoka Misri, na Israeli waliendelea katika bara hata kuifikilia bahari ya Shamu na kuifikilia Kadeshi, ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edomu wakisema, nakuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu hakusikia. Ni vivyo wakampelekea wajumbe mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali, bali Israeli wakakaa katika Kadeshi. Mstari wa 18, kisha wakaenda nyikani na kuizunguka hiyo nchi ya Edomu na nchi ya Moabu, nao wakapita upande wa mashariki wa nchi ya Moabu, kapanga malango upande wa pili wa Arnoni, wala hawakuingia ndani ya mpaka wa Moabu, kwa maana Arnoni alikuwa ni mpaka wa Moabu. Kisha Israeli wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshboni. Israeli wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Lakini huyo Sihoni hakuamini Israeli ili wapite ndani ya mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, nao wakapanga kambi katika Yahasa, wakapigana na Israeli. Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakaimiliki nchi hiyo, nchi ya Waamori wenye kukaa nchi hiyo, nao wakawamiliki mpaka wote wa Waamori, tokea Arnoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordani. Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hii ni safari ya wana wa Israeli na ilikuwa ni ahadi ya Mungu kuwavukisha katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata katika hiyo safari kulikuwa kuna mipaka lazima wavuke katika nchi za watu wengine, na siku alikuwa ni kukaa pale, ni kupita tu ili wafikie ile ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, wanafika mahali wanazuiliwa, wanaomba tu njia wapite, wanazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakazunguka zunguka katika lile jangwa, kumaanisha kwamba hakuendeki huko mbele. Ni safari ambayo ni ahadi ya Mungu kuwavukisha na kuwapitisha, lakini angalia, alikuwa hakuendeki. Hiyo ndiyo maisha ya Mkristo ama mwanadamu wa kawaida jinsi anavyopitia. Sometimes unapigwa kwamba Mungu kweli, labda nabii alitabiri juu ya maisha yako kwamba mwisho wako ni huu, lakini katika hiyo safari hiyo kuna vikwazo vingi, unabaki unazunguka mahali pamoja. So it's either you make search of your life, uone ni mahali gani nimeshikiliwa ama nimezuiliwa. Maana waliendelea kuzuiliwa, wakazunguka, wakarudi nyuma, wakaenda katika nchi nyingine, wakaomba tena njia katika nchi, lakini pia wakazuiliwa. Mara ya tatu Biblia inasema kwamba walipojaribu kuomba njia, yule mfalme wa Sihoni hakuwaamini Waisraeli, na kwamba hakuwaamini haikutosha, akaunda kikosi cha kwamba wakaweze kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kuzuiliwa na kwengineko kwamba unapigwa vita ya kwamba tu kusudi la Mungu katika maisha yako lisitimie. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mstari wa 22 inasema kwamba Waisraeli sasa wakatambua kwamba huu ndo wakati wa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo wakati wa kupambana, sio wakati tena wa kugeuka na kurudi nyuma. Wakajipanga ni kwa ajili ya kupigana na jeshi la Sihoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mapigano Mungu akawatia nguvu, wakawatia mikononi mwao, na hata ile nchi kwa wanakuja kupita wakaimiliki kwa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni ombi langu asubuhi ya leo. Mahali ulikuwa umeshikiliwa, mahali ulikuwa umezuiliwa, wacha Mungu akupatie nguvu, wacha Mungu akupatie uwezo wa kupigana mpaka umiliki ile haki yako Mungu amekuahidia katika maisha yako. Mtu angesema amen kwa hili. Na kunenea asubuhi ya leo, maisha yako yasisalie katika hali ya stagnation. Bwana Yesu asifiwe. Walizunguka jangwani, washindwa kuendelea na safari, lakini maandiko yanasema kwamba walirudi, wakirudi, wakirudi, lakini katika mahali hata adui ameazimia vita sasa kupigana, si kuwazuia tu, kupigana na wao. Sasa ndio hapo Mungu akaingilia kati, maana maandiko yanasema the 11th hour it is the hour of God. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo Mungu akadhihirisha uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umezuiliwa katika mazingira gani. Sijui ni madhabahu za kwenu zimekuzuia hakuna kusonga. Sijui kuna maneno ambayo iko juu ya anga, neno juu ya maisha yako imekufanya hausongi mbele. Na kunenea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu aingilie kati, akuonyeshe kusudi lake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hali imekushikilia ikuachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo limenisaidia kulifahamu ya kwamba kumbe shetani sometimes huwa anaona vitu zingine ambazo tumemiliki sisi wenyewe hatuzioni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wamezuiliwa utumwani kule Misri, Farao ilifika mahali alikuwa tayari kuachilia, lakini hali ya kuachilia Anasema vitu vyenu mtaviacha hapa hapa. Kumbuka walikuwa na dhahabu, kumbuka walikuwa kuna almasi, kumbuka walikuwa kuna ngamia, lakini kwenda kuabudu tu alikuwa mwaruhusu, nendeni mkaabudu katika mlimani ambao kumesema kumwabudu Mungu, lakini hizi vitu mtaziacha hapa. Wakati huo ndo Musa akasimama akasema hatuachi hata ukwato wa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza kuwa umeruhusiwa kuabudu, kumbe unaweza kuwa umeruhusiwa kuja kanisani, lakini unang'ang'ana katika maisha. Kumbe adui ameshikilia vitu vyako. Anasema wewe abudu tu. Sema kwa abudu, mbingu utaiona, kwa sababu Yesu ametufilia na ametuokoa. Lakini vitu vingine pasipo kusimama na kusearch, where did I mess? Ni mahali gani kuna tatizo katika maisha yangu? Ni mahali gani nimeweka katika kilio hiki? Mwaka ya nenda mwaka rudi, hapa sitoki, ni shida iko wapi? Wakati utakapo realize kitu kama hiyo, hapo ndo mwanzo wa kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati 33:1.
Mambo ya Nyakati wa Pili
2:1 mpaka 7.
32 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya marango juu ya miji yenye boma, akadhania kuwa kwamba anaipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji. Nao wakamsaidia, wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote na vijito vilivyopitia katika nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara ya ukuta wa pili nje, akaujenga, akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele, akawaweka wa maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake wa ndani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja nayo, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maandiko na tueleza habari ya huu mfalme wa Ashuru alipoingia katika mji wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni mfalme wa Ashuru ameingia katika mji wa Yuda. Na katika hali ile ya kuingia katika ule mji wa Yuda, alienda kupata kuna chemichemi za maji na vijito vya maji. Akapata ile nchi ya rutuba. Maandiko yanasema kwamba akaona kwamba atamiliki iwe yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio hali ya tunapitia. Labda shetani ameona kitu kizuri ndani yako. Jinsi Herode aliona nyota ya Yesu Kristo akajua huyu ni mfalme, naye akataka kumwangamiza ili asiinuke. Ndivyo ilivyo huyu mfalme wa Ashuru alivyofanya. Akaingia katika ile mji wa Yuda akataka kumiliki. Maandiko yanasema kwamba wenyewe walipogundua kwamba huyu anataka kumiliki, hapo ndo akavikausha vile vijito vya maji. Wakaanza kujenga ukuta, tena ukuta madhubuti kwa ajili ya kusecure. Wacha nakwambia kwamba wakati mwingine ni vizuri kwamba uhifadhi mambo yako. Kama kuna jambo ambalo unaona Mungu yuko karibu kulitenda, hebu kuwa msiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa msiri kidogo, zuia. Kwa sababu gani? Kuna adui hapo next. Hicho kitu ambacho unakiona kwamba wewe labda atakichukulia light, yeye anaona kitu cha thamani kubwa, naanza kucancel mipango yako, naanza kudisconnect every plan. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unabaki unang'ang'ana, unang'ang'ana. Maandiko yanasema kwamba walibidi wakaushe vijito. Na kukausha mtu katika kazi ndogo, ilibidi wakaushe vijito ili Ile tamaa yule mfalme ataka kumiliki ile sehemu isimwingie, au ni hali ya kawaida. So kama wangeweza kuvikausha, walijua kwamba wakijenga ukuta na kama wako secure, wanaweza ku reverse back wakarejesha mito ya maji na kufanya shughuli zao za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. So ni hali ya kujilinda katika imani na kutetea wokovu na kutetea maisha yetu ya kila siku, maana maadui tunao kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawapendezi kuona kwamba unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawafurahii wakiona kwamba umeinuka, watafuta wajue umeinuka vipi, watafuta wajue umeraise vipi kufika mahali umefikia, ndio watafute njia zile za kurejesha chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika watu 100 maybe ni watu watano peke yake wanakupenda, wengine ni hao wale chini kwa chini kwa kumaliza. Je, kama sitakuwa kila jambo unaeleza watu kama rafiki zako, utainuka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akainua ukuta kusecure nchi yake, kusecure mji wake. Ni kwa nini mfalme alikuwa ameazimia kumiliki ile mahali? Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni hali gani umepitia, sijui umefungwa na anga gani, lakini nataka kukwambia kwamba unaye mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Hezekia, alikuwa ni mwana wa Daudi. Wakati alikuwa ameenda kufanya ibada ya Pasaka, akaenda kuanza kuvunja vunja madhabahu. Sehemu ya kuvunja madhabahu ni sehemu nyingine muhimu ya kutengenezea maisha yako, kutengeneza wewe ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hujui mahali gani umezuiliwa. Maandiko na Oriza Kristo akatuambia kwamba mbingu tutaingia, lakini kuna hata kama mbingu tutaingia, lazima hapa duniani make sure tunaishi katika maisha ya furaha. Kila ambacho Mungu amekusudia tukimiliki, tukimiliki. Tafuta kila namna, tafuta Mungu, tafuta vile Mungu atakuwezesha ukaweze kumiliki haki yako. Sio maisha ya kurarukiwa, sio maisha ya kulala njaa. Hayo si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sio maisha katika hali ya kujihurumia. Hayo sio mapenzi ya Mungu apendwa. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tuweze kuishi maisha ya furaha. Mapenzi ya Mungu ni kuishi katika maisha ya kufurahia wokovu. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ni mfalme, na mfalme huyu ni mfalme mwenye vyote. Bwana asifiwe sana. Magari, fedha, mali, manyumba, mavazi, hizo ni mali yake. Bwana asifiwe sana. Unapata Wakristo ndio tunang'ang'ana mara nyingi. Shida inakuwa ni wapi? Bwana asifiwe sana. Hebu wakati neno hili linaendelea, anza kusearch maisha yako. Ni wapi kumekuwa na shida katika maisha yako? Uanze kumtafuta Mungu, uanze kumuita Mungu. Nami naamini maisha yako yatabadilika. Wakati mwingine madhabahu kama imekufunga, kuna kwanga na udhihirisho. Si kwamba huwa hakuna kabisa udhihirisho, kuna udhihirisho. Isipokuwa sometimes tunachukulia tu easy, tuna hata mambo ya kawaida. Mambo ya hai hakuna sasa hivi kana wewe madhabahu, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo ndio kitu imekufunga. So watu kama hawa tusiposimama nao kwa kubebea mizigo, watabaki katika Ukristo, watabaki katika hali ya uimbaji, lakini maisha yao ni ya kung'ang'ana tu kila mwaka katika hali ya kujihurumia tu. So watu kama hawa, usharealize kama hizi, tunasimama watu kama wale, tunazidi kuombea, tunazidi kuombea ili Mungu wa majeshi akaweze kuwafungua nao katika macho yao ya kiroho yakafunguliwe. Kama ni opportunities zikapatikane, kama ni hali ya kung'ang'ana maisha ikapatikane, kama ni ugumu wa ndoa ukaondoke na maisha yao ikafunguliwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 31:1-3. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi hayo yote yalipokwisha, wakatoka Israeli wote waliokuwepo waende mji wa Yuda, wakazivunja vunja nguzo, wakakata kata maashera, wakabomoa mahali pa juu na madhabahu katika Yuda yote na Benjamini, katika Efraimu pia na Manase. Hata walipokwisha kuviharibu vyote, ndipo wana wa Israeli wote wakarudi, kila mtu kwa milki yake mjini kwao. 2. Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hao yote yalipokwisha, Israeli wote waliokuweko Wakatoka kwenda mji wa Yuda, wakazivunja vunja nguzo, wakayakatakata maashera, wakabomoa mahali pa juu na madhabahu katika Yuda yote na Benjamini, katika Efraimu pia Manase, hadi walipoviharibu vyote. Ndipo wana wa Israeli wote wakarudi, kila mtu kwa milki yake. Basi watu wengi wakakusanyika Yerusalemu, watu wengi, ili kuifanya sikukuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. Wakakusanyika wakaziondoa madhabahu zilizokuwa Yerusalemu, nazo wakaziondoa wakazitupa katika kijito Kidroni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya kuvunja madhabahu, imekubalika kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo 31 maandiko kana inasema kwamba wakawekwa katika zamu Walawi. Hebu nisomee hiyo sehemu hiyo 31 mstari wa pili nafikiri.
Mstari wa pili. Ezekieli akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawa sawa na katika nyumba ya Bwana kunazo huduma tofauti tofauti. Labda kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna manabii na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hali hii, kama wewe uliitwa kama kufundisha, nafasi ya mwalimu ama ya mhubiri hapo nafasi yake, kwa sababu mara nyingi kuna ile hali ya kuwa unafundisha but haujui habari za madhabahu maybe, ama hujui habari za kuna watu kufungiwa anga, na unaposimama katika kufundisha unasema hakuna kitu kama hiyo, ama huo si ukweli, huo ni uongo. Kumbuka wale watu umewaimpact hali ya kutoamini kwamba kuna vitu kama hizo. Je, mtu kama yule atafunguliwa vipi asipojua kwamba kuna vifungo kama vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mtu kama yule atapata kujitetea vipi mbele za Bwana asipojua, ama ata make search vipi ajue ni mahali gani alipofungiwa, ama mahali gani alipozuiliwa, kama tayari ashaelezewa habari ya kwamba hakuna kitu kama hizo. Wewe labda umepita katika hali ya magonjwa, na nilikuwa nimesema sasa ni hali yangu, maybe ni hali ya kuanguka, labda ni hali ya kuna situation unapitia in life. Nasema ni hali ya usikubali, hiyo si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali. Labda kuna mwingilio fulani pale ambao hujaufahamu. Anza kuchunguza mwanzo wa sahihi. Na ukichunguza, tafuta Mungu na Mungu atakutoa mahali pale. Si hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wamekataa. Wengi wamekataa kufahamu habari hizi. Tusome maandiko katika kitabu cha Yeremia 6:16. Na Mungu akusaidie unapoenda kutafakari habari hizi. Si mapenzi ya Mungu kuishi hiyo hali. Si mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yeremia 6:16.
Yeremia 6:16. Bwana akasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Endelea.
Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huinua huduma tofauti tofauti, huinua watumishi katika neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami niliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki. So wakati nahubiri habari hizi, it's your choice to decide kama utakubali kupata maandiko haya na kufuatilia katika maisha yako na kufanya darubini. Maandiko yanasema kwamba utajipatia raha katika maisha yako, katika nafsi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Simameni katika njia kuu, mkaulize ya wapi yale mapito ya zamani, ni wapi njia iliyo njema inayopasa kuenenda. Unapouliza Unapo make search, there is always a solution.